Okay, sawa.
Yeah.
Jeffrey, kwa Mamelodi kutuma kabisa kumtaka Feisal, na mara kadha tumekuwa tukiimba Feisal anastahili kutoka nje, kutoka nje.
Niambie. Yeah.
Huu ni muda sahihi wa kwake pengine kuagana na Azam, yeye mwenyewe akashawishika na kuwashawishi Azam wamuuze kuelekea kule.
Unajua kusema ni muda sahihi tunaweza kuwa tuna anticipate kwa sababu hatujui Fei yeye anataka nini, hatujui amepanga nini kwenye career yake. Hivyo vyote ni vitu ambavyo vitadetermine muda sahihi. Unajua wakati mwingine huwa tuna ndoto zetu sisi. Unajua unaweza ukakuta kuna mchezaji mnaongea nyinyi habari za nje wala hata hawazi kwa sababu hajawahi kuweka hayo malengo, kwa sababu by the way sio lazima. Unaweza ukabaki kuwa domestic player ndani humu na ndoto zako zikatimia. Kuna wachezaji wengi tu wamejijenga maisha yao vizuri. Of course tunaamini kwamba nje, lakini wapo watu wameenda nje. Haruna Moshi Boban si alienda nje bwana. Kwa hiyo kwenda tu
Haruna Moshi alipelekwa.
okay.
Mara nyingi ukipelekwa ndio unatamani kurudi.
Clarification nzuri. Lakini
Ukienda maana yake wewe mwenyewe mwili, akili, kila kitu kimeamua nataka kwenda.
kwa hiyo umejiandaa, yani kuna kitu umejiandaa.
Ukipelekwa, ukishaanza kusikia bwana jamaa amepelekwa Ulaya, unajua atarudi.
Umeelewa? Kwa hiyo lakini kwa career path ni wakati sahihi kweli, kwa sababu huu ndio muda ambao yuko
Sometime yote akili yake haipo. Ewa. Hicho ndio nilikuwa nikitegemea tangu mwanzo ukisema.
kwenye peak condition, yani hakuna wakati mwingine ambao atakuwa bora na atakuwa marketable nje zaidi ya wakati huo. Kwa hiyo
And it is maybe late pia.
yani sio it is maybe, ni kweli amechelewa.
Sawa. Kwamba
Yani ile move wakati ule anatoka Singida ilitakiwa kuwa anakwenda nje.
hebu go rudi nyuma. Msikilize Mbwana Samatta wakati fulani anahojiwa. Anasema anahisi kwamba,
Alipoteza miaka
Alichelewa.
anasema anatamani
5 nani pale TP
Muda urudi nyuma.
angekwenda Ulaya akiwa mdogo zaidi.
mdogo. Yes.
Kwa hiyo hata kipindi kile ulizokwenda Mazembe kingekuwa ndo kipindi sahihi cha kwenda Ulaya.
Alichelewa pale.
Ndio maana ulipoanza mwanzo nikawa najiuliza, je, kuna sehemu amekwama leo?
Ndio.
Nilitaka kuweka sawa tu.
Unaelewa? Kwamba huu ni wakati
Maanake unakumbuka
Sahihi.
amechelewa pia.
Ibrahim Ajibu aliwahi kutuuliza kwa bwana, mbona nyie muendi Sky Sports?
Unanielewa? Kwenye maana ya kufanikiwa na umri wa kucheza mpira unaweza ukaona kwamba Fei amechelewa.
Late.
Kwa hiyo hata akipata leo muda wa kutaka, akipata timu ya kuondoka, mimi ukikaa na mimi ningemshauri aende akacheze nje, kwa sababu ni faida zaidi kwake, ni faida pia kwa nchi, si ndio?
Yes. Yes. Taifa pia.
Yeah.
Mimi nimewahi kumuona Fei akicheza pale Azerbaijan mechi zote mbili.
Ndio.
Na unajua kwa anacheza huko kafunga, anasoma.
Yeah.
Lakini zile touch, akili ya mpira ilivyokuwa inatokea pale kiwanjani, yeye na Novatus Dismas was like, huyu dogo kwa nini anacheza?
Yeah.
Anacheza bado anacheza ndani, unaelewa?
Bado leo yupo Tanzania.
And we had a discussion na mtu mwingine kiongozi kwamba yani kwa nini hatujawahi kufanya discussion na Fei, si ndio? To be honest. Lakini unajiuliza kwamba kama huyu dogo angekuwa ametoka akaenda kucheza nje angekuwaje? Na warudisha nyuma 2019 wakati tunakwenda kwenye AFCON. Mwalimu aliyekuwepo wakati ule alisema Fei anaweza kucheza Barcelona, na tulimuona Mwehu.
Amunike. Mjinga.
Mwisho.
Tulimuona Mwehu. Fei huyu, Fei huyu. Lakini mimi nimeona pale anacheza na watu weupe pale anavyocheza. Unaona? Akaja mtu akasema, dai bwana Amunike kumbe alikuwa na busara, yule alikuwa na mawazo. Amunike anaishi Barcelona. Unaona?
Amecheza Barcelona.
Amecheza kule.
Yeah.
Anaishi Ulaya kule, manake anajua kwamba huyu anavyocheza kuna watu kule anawazidi.
Yeah.
Yeah.
Alizungumza 2019, leo tunazungumza 2024, miaka mitano imepita. Ndio maana ukisema amechelewa au wakati sahihi, mimi nasema
Amechelewa.
Amechelewa.
In all reality amechelewa.
that 2019 wakati Amunike anaona ndio ilikuwa njia sahihi.
Kwa sababu anaweza akaenda sasa hivi, unajua kwa mfano tuchukulie Mbwana Samatta. Amekwenda nje alafu akapata move kwa mfano ile ya Aston Villa. Ile move ya Aston Villa it didn't work out. Sawa.
Yes.
Na wote tunakubaliana kwamba katika ule muda ambao tulimuona Samatta akiwa anachezea Aston Villa, of course kuna kitu alikuwa anaongeza, kwa mfano goli ile alilofunga Wembley and not, lakini kwa sababu hata yeye mwenyewe anajua, ndio maana anakuambia alitamani kwenda Europe mapema zaidi, kwa sababu kuna kitu ulikuwa unakiona Kiko off. Yani kuna kitu unakiona kiko.
Sikiliza Jeff. Mchukue Samatta alikuwa anacheza hapa kwa mchezaji bora wa ndani wa Afrika.
Yeah.
Na pale alikuwa Samatta yule ambaye alikuwa anakushindana na Ollie Watkins. Samatta alikuwa anacheza ndani hapa Afrika akashindana kwa mchezaji bora.
Angeweza kupambana na
Angeshindana na Ollie Watkins, angeweza kushinda.
Samatta, Achana na hiyo hicho alichosema wewe Jemedari. Samatta yule ambaye manake unajua Simba Samatta debut yake alipiga na African Lyon. Alifunga goli kama la Diego la 86 lile kwenye debut yake.
Na African Lyon au na Mtibwa?
Nadhani African Lyon.
Mtibwa.
Ilikuwa na Mtibwa.
Mtibwa, Whatever the case.
Yes.
Lakini game ya maisha yake ambayo hata Samatta yeye mwenyewe ukimuuliza, mechi na TP Mazembe ile.
Alilaza watu. Simba wamefungwa 3-2.
Simba anakufa 3-2, lakini ile siku viongozi wa TP Mazembe waliondoka wakiwa na malengo ya kuchukua wachezaji watatu. Samatta, Ochan na Emmanuel Okwi, kwa sababu hao ndio watu yani unajua class ilikuwa tofauti. Yani hao watatu walikuwa wanacheza game yao na hao wengine wachezaji wengine wa Simba walikuwa wanacheza game yao. Kwa hiyo Samatta kama yule angekwenda Europe.
Ndio maana leo tunasema wacha Chama aende.
Sawa. Wacha
Ndio maana leo Kibu anazomewa kutokana na hiyo class iliyokuwepo.
Ile mechi ya TP ya Bisai uliiona ile mechi?
Kabisa.
Sawa Jeffrey.
Wewe ni familia. Respect.